Waliopewa zamana kama kanisa wasipojua namna ya kumsaidia. Ndiyo maana Daudi akapewa nafasi ya kumsaidia mfalme ili ile roho isije kamsumbua. Angalia zile sifa alizokuwa anapiga Daudi, alikuwa anaziimba kutoka kwenye roho ya Mungu ili roho ya sifa iende kuikava ile roho mbaya iliyoko ndani ya mfalme, ili mfalme asaidike na watu wa Mungu wasaidike juu ya taifa. Kwa hiyo Daudi alipojua hiyo tekniki, ndiyo maana huoni Daudi akimnyoshea mkono Sauli. Angalia, aliwekwa ili amsaidie Sauli, ili Sauli aweze kukaa kwenye hiyo nafasi mpaka Daudi atakapotimilika katika maandalizi ya kutengenezwa na Bwana na mfumo aliojiwekea Mungu. Kwa hiyo sasa, kama Waisraeli wangejua namna ya kumwendea Mungu ili Daudi atengenezeke haraka, manake Mungu asingemwacha aliyemkataa miaka 40 aendelee kuharibu taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema tena ambayo anatupa. Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi yao, wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. 5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake, wala sitalifuta kamwe jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambie makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa maombi ambayo mnaendelea kutuombea hata sasa. Tumeendelea kusimama na kumtukuza Mungu, ijapokuwa mambo mengi bado, kama nilivyosimama juzi kueleza tulipofikia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tangu nimetangaza hiyo juzi, niliyopokea kwa watu wa Mungu ni 400,000, 400,000, 400,000 ili kutimiliza milioni 3 ambazo Alhamisi tuweze kusimama na kuyashughulikia ambayo mpaka sasa hivi yamesimama. Kwa mimi namwamini Mungu kwa neema yako ambayo umepewa na Yesu, uendelee kutegemeza kazi hii ili tarehe 10 tufanikishe kongamano.
Nilisema jukwaa bado halijatengenezwa, maana yake linahitaji mbao za kutosha, linahitaji miti, linahitaji misumari, mafundi, maturubai ya upande wa hema la pili bado hayajatengenezwa, maana fedha haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado viti tumetanguliza 500,000, nilikuambia kwenye vyombo ndo sijapeleka hata 100. Kwa hiyo ndo hizo gharama ambazo zimegharimu hiyo milioni 4 iliyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kueleza kupunguza gharama kutoka kwenye milioni 14 mpaka kupunguza gharama zikawa milioni 7 na kushughulikia hivyo ambavyo uliona nikieleza. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu aliyenipa neema ya kusimama hapa, ya kusimama hapa. Wakati naomba niliona mambo mazito, mambo mazito sana, na yale ambayo nimepewa kibali kuyaeleza utayasikia, na yale ambayo Mungu hajaniambia kuyaeleza, kwa neema yake tutakapotupa kibali utasikia kwa wakati mwingine, lakini yale aliyonipa kibali uyasikie, utayasikia. Wakati naendelea kumuomba zaidi ili nikamilishe gharama hiyo, ndipo aliponileta kwenye Ufunuo sura ya 3 na vitabu vingine nitakavyovisoma baadaye. Alinifunulia maandiko niliyoyasoma yanazungumza habari za kanisa. Wakati ananifundisha habari za kanisa, alinipa ujumla, akasema huwa simuoni mtu wawili au watatu wanapokusanyika mbele zangu, huwa namuona mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, akasema hivi, amenifunulia vitu vya ajabu sana, na akaniambia kinachoenda anaenda kukifanya juu ya nchi kwa ajili, yani ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Sasa na mimi nataka nikuonyeshe hapa kilichofunuliwa. Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 7 unasema, makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba patakatifu pa patakatifu, yani chini ya mbawa ya makerubi. Kwa maana makerubi yaliyonyoosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yalikifunika, yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu, na ile miti ilikuwa mirefu hata ncha za miti zilionekana sanduku mbele ya chumba Cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu. Bwana akafanya agano na wana wa Israeli hapo alipowatoa walipotoka Misri. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. 12 Tena Walawi waimbaji wote pia, yani wana wa Asafu, Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wakasimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakapiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mtu mmoja, wakasikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa angalia, mimi nataka uone ule mstari wa 13 unasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mtu mmoja. Lakini ukiangalia pale walikuwa group, watu wengi sana. Sasa akaniambia hivi, nataka kukuonyesha kanisa la Tanzania lilivyo na lilivyogawanyika likaniacha kwa sababu ya mfalme wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, alichoniambia ndio maana alinileta kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 tuliyosoma. Alikuwa anazungumzia habari za malaika wa kanisa lililoko Sardi. Biblia haisemi malaika wa makanisa yaliyoko Sardi. Sardi ni nchi, lakini ndani ya hiyo Sardi kuna kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa lake. Kwa hiyo alipokuwa anaiona nchi ya Sardi, alikuwa haoni makanisa, alikuwa anaona kanisa. Siku Yesu atakapotokea hatakuja kunyakua makanisa, anakuja kunyakua kanisa. Ndivyo maandiko yanavyosema, anakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo Mpentekoste, MAGT na MTAG na Msabato na MAC na MKKT, Mungu haoni makanisa, anaona kanisa. Kwa nini? Kwa sababu MAGT hana Yesu mwingine, na iye TAG naye hana Yesu wa peke yake. Tuko sawa sawa? Halafu na MKKT naye hana Yesu wa kwake. Kwa hiyo hawa wote wanamwabudu Yesu mmoja aliyekufa msalabani. Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo anapokuwa anayaona matabaka ya dini na majina yao, halioni kanisa likiwa na matabaka ya namna ile. Anachoona ni njia zao walizojitengenezea kumtafuta Mungu, lakini yeye ana njia moja tu ya kumtafuta mwanadamu.
yani Yesu Kristo msalabani. Nasema hivi, kwa hiyo hizi tabaka zote za dini na tofauti zao, kama wanamwendea Yesu wa msalaba, kwa hiyo yeye halioni kanisa la matabaka lililoko juu ya nchi. Kwa hiyo kila mtu amesimama kwenye mfumo wa njia yake, lakini anayetafutwa ni Yesu mmoja yule yule wa msalaba. Kwa hiyo aliyoko kule anamtaka Yesu wa msalaba, aliyoko EAGT anamtaka Yesu wa msalaba, aliyoko KKT anamtaka Yesu wa msalaba, aliyoko Anglikana anamtaka Yesu wa msalaba, aliyoko Roma anamtaka Yesu wa msalaba. Kwa hiyo watu wote hawa anawaona ni kitu kimoja, ila tu kilichowatenganisha ni mfumo wa matabaka yao. Kwa hiyo anapokuja juu ya nchi, haji kwa ajili ya kanisa la Pentekoste au kwa ajili ya kanisa la Anglikana, anakuja kwa ajili ya kanisa lililoko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anawaona ni mtu mmoja. Ndivyo alivyoniambia. Sasa nisikilize, dhambi iliyosimama ni hii. Ndipo nikamuona mkuu wa nchi ya nchi hii alipoingia kwenye malango ya kanisa. Niliulizwa swali hili: kwa nini mmekula sadaka yake halafu mkamhukumu? Nauliza tena, kwa nini? Yani niliulizwa mimi kwamba kwa nini tumekula sadaka ya mfalme halafu tukamhukumu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana akasema, ninapokuonyesha kuwa mfalme amesimama kuwahukumu watakatifu, maana yake amesimama kuidai sadaka yake kwenye kanisa la Mungu Tanzania, kiulimwengu wa roho. Nasema hivi, Mungu anapoona dini fulani imepokea sadaka ya rais, angalia maana yake analiona kanisa la Tanzania limepokea sadaka ya rais. Ngoja nirudie. Nasema hivi, Mungu kwa nini? Kwa sababu mfalme anapotoa sadaka, yeye anatoa kwa watu wenye imani moja. Imani moja. Anajua kabisa kwamba ninyi nyote mnamwabudu Yesu mmoja. Kwa hiyo Mkekete anamwabudu Yesu mmoja, na Mwanglikana anamwabudu Yesu yule yule, na Mtieje anamwabudu Yesu yule yule, na Mweijite anamwabudu Yesu yule yule. Tuko sawa sawa? Na Mweisi naye anamwabudu Yesu yule yule. Sasa mnisikilize. Kwa hiyo akaniambia hivi, rais anapoalikwa na watakatifu wa Mungu walioko juu ya nchi, dini fulani, yeye anapokuja anakuja akijua hivi, watu wenye imani hii wote wanampenda kama wale waliomwalika kwenye eneo fulani. Kwa nini? Ngoja nirudie tena. Akasema hivi, Unapopokea sadaka yake, maana yake unaonyesha hivi, amekubaliana na Mungu uliye naye. Kwa hiyo kama amekubaliana na Mungu uliye naye, maana yake amekubaliana na Mungu anayeabudiwa juu ya nchi, kufuatana na watu wenye imani hiyo ya Mungu huyo. Watu hawajanielewa, ngoja nikufunulie hapa. Nimefunuliwa vitu vya ajabu sana. Nikaambiwa hivi, sadaka yake inawahukumu na mtahukumiwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kama wengine wanampokea. Aliniuliza swali gumu sana, akaniuliza hivi, wanaomnyoshea kidole ni kanisa la nani na wanamwabudu Mungu yupi? Halafu wanaompokea ni kanisa la nani na wanamwabudu Mungu yupi? Sio mimi, ni Mungu aliyeniagiza. Maana mnajipalia makaa bila kujua nini. Yaani mnachukua vitu vyake halafu mnamhukumu, mnamkataa. Sasa angalia Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 16 unasema hivi: ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nikuambie neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini akisema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, huyu ndugu aitwaye Sauli alikosea. Tuko sawa sawa? Alikosea Sauli. Alipokosea, kumbuka Mungu alimwambia Samueli hivi, nimemkataa Sauli asiwe mfalme juu ya Israeli. Lakini unisikilize vizuri, Mungu hakumuondoa Sauli kwenye kiti cha utawala kama mfalme. Alichomuondolea ni neema ya kumjua Mungu aliyoko juu ya nchi wakati huo, ila Mungu alimwachia nafasi ya kuwa rais, tungesema kwa nyakati hizi. Nasema hivi, Si nyinyi mnafunuliwa mnasema kwamba Mungu amemkataa rais huyu. Sasa mnisikilize vizuri. Kama mnaosema Mungu amewafunulia kwamba Mungu amemkataa rais, okay, kwa nini mnapokea sadaka yake kwa rais? Maana yake Mungu akaniambia hivi, mimi sikuwatuma hao watu, ila kitendo cha kushiriki yeye sadaka zake kwenu, maana yake amekubaliana na Mungu wenu mnayemwabudu juu ya nchi yake anaoitawala. Sasa unisikilize. Kwa hiyo kama amekubaliana na Mungu wenu mnayemwabudu, Mungu anamtafutia nafasi kwenu ili amuokoe. Nasema hivi, Kornelio ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu, ndiye aliyekuwa askari mkuu wa Warumi wakati Yesu anasulubiwa. Tuko sawa sawa? Aliwasimamia wale majemedali ili wamhukumu Yesu na kumsulubisha msalabani. Sasa cheki, Kornelio alikuwa Mrumi. Alipoanza kutoa sadaka, waabuduo walipokea sadaka yake. Mnanielewa vizuri? Sasa angalia, walipopokea sadaka yake, sadaka zake zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Ndipo Mungu akaanza kumtafutia mlango wa kumuokoa ili sadaka zake zisipotee. Akatafutwa Petro, akaambiwa nenda katika nyumba ya Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sadaka zake zimekuwa ukumbusho. Sasa angalia sasa. Akaniambia hivi, kwa kuwa ninyi mmepokea sadaka za mkuu wa nchi, Mungu anamtafutia mlango ili amtoe kwenye uharibifu mnauona ninyi. Lakini amesema hivi, kinachonizuilia nisimuokoe na kugeuza moyo wake uwaelekee ninyi mnavyotaka ni kwa sababu ninyi mmemhukumu. Halafu yeye sadaka zake zikawashuhudia kuwahukumu. Watu hawajanielewa? Sauli, angalia, Sauli alipoona kuwa amefanya vile, Biblia inasema alichukua sadaka akamtolea Mungu. Mungu alimuwahi Sauli, alimuwahi Samueli. Angalia ule mstari wa 22 unasema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na zabihu sawasawa na kutii sauti yake, sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko zabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi, na kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sasa nisikilize vizuri. Alipokataliwa kuwa mfalme na sadaka zake zikakataliwa. Haleluya. Nasema hivi, mnaosimama kusema kwamba Mungu amemkataa rais, angalia, lazima uwe na sababu za kuionyesha mbingu Kwamba Mungu amemkataa mwenye dhambi. Ngoja nirudie. Ikiwa Mungu hakumkataa Rahabu, yule mwanamke kahaba aliyekuwa Yeriko, wakapelekwa wale wapelelezi 12 na akapewa nafasi ya kutoa sadaka. Sasa angalia, alipotoa sadaka, cheki njia za Rahabu zilizokuwa. Rahabu alikuwa kahaba. Unaelewa kahaba anamwabudu na kumwandama Mungu yupi? Si ndio? Lakini cheki sasa, akajikuta mtoa kahaba akapewa nafasi ya kutoa sadaka na wale wapelelezi waliokuwa wamesimama mbele za Bwana usiku na mchana kwa ajili ya nchi ya watakatifu, wakapokea sadaka yake, wakapokea sadaka ya mwenye dhambi aliyekuwa kahaba. Walipopokea sadaka yake, angalia, Mungu akafuatilia sadaka ya Rahabu ili Mungu ampe msaada kumtoa kwenye mikono ya ukahaba na dhambi za uasi na ukengeufu. Tuko sawa sawa? Sasa mnisikie. Kama mkuu wa nchi anashirikiana na kanisa lililoko Tanzania kutoa sadaka kwa mambo mnayoyataka na kumtaka kwenu. Angalia, akaniambia hivi, kanisa zima limeshiriki kutoa sadaka, kupokea sadaka kwa mkuu wa nchi. Kwa hiyo wanapoinuka watu wananyosha mikono kwamba huyu mkuu hafai. Sasa cheki, yeye anawashitaki kwa Mungu wenu mnayemwabudu. Kwani maana mahali sadaka ya mtu ilipo ndipo na moyo wake upo. Nasema hivi, nikaambiwa hivi, anapotoa sadaka hawapi sadaka tu, anawapa moyo wake kwenu. Ngoja nirudie. Nasema hivi, si mnajipalia makaa hata hamjui mnachokifanya kama kanisa, hamjui. Mngalijua. Bwana Mungu wakati nimesimama mbele zake alinihoji maswali, akasema hivi, kama mnamuona ni kwamba hafai, kwa nini hamjasimama kwanza kumtengeneza yeye kwanza na kumtakasa kwanza? Kwa hiyo mtakapomtengeneza, akaniuliza swali hivi, mimi nilipokutuma uende ulimwenguni, ulienda kwa ajili ya wenye haki na wenye afya, au ulienda kwa ajili ya watu waovu na wasiofaa kabisa? Nikasema, Bwana, ulinituma kwa watu wasiofaa na watu waliohesabiwa kuwa si kitu na watu ambao wanazaniwa kuwa wao wamekataliwa. Hao ndio kwao umenituma, wanaohesabiwa kuwa wana dhambi. Kwa hiyo umenituma kwa watu wa kawaida, umenituma kwa watawala, umenituma kwa wakuu, umenituma kwa watu maarufu walioko duniani. Kila ambaye atamwamini Mungu niliyembeba, basi atasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo akaniambia hivi, kama nilikutuma kwao, kwa nini kumhukumu? Mimi simtetei Samia, ila nataka kukuonyesha madhara ya kumhukumu Samia bila kujua. Madhara ya kumhukumu Samia bila kujua kwamba mmejipalia ghadhabu ya Mungu. Kutoka sura ya 34, Kutoka sura ya 30. Au ngoja nianzie hapa. Ngoja tuanzie hapa. Kutoka 30. Kutoka 30. Halafu Tutaangalia Kumbukumbu la Torati, lakini ngoja tuanzie Kutoka 34 ule mstari unaofuata. Kutoka 34 ule mstari unaofuata unasema hivi, mstari wa 11 unasema, liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 12, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. 14, maana hamtamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. 15, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako na binti zao na binti zao, binti wako, ukawaoza wana wako na binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Sasa angalia, hawa ni wanamwabudu Mungu. Tuko sawa sawa? Mungu aliyewatoa Misri. Lakini angalia walichokuwa na tahadharishwa. Cheki, anasema hivi, jihadhari nafsi yako na watu wa nchi, ili wasije wakaenda kuabudu kwenye miungu, halafu ile miungu wakaitolea sadaka. Sio kwamba wewe unaenda kutoa sadaka kwenye miungu, bali wanaoabudu miungu wanakwenda kutoa sadaka. Halafu watakapotoka kwenda kutoa sadaka kwenye miungu, watazichukua zile sadaka na kukupa wewe. Tuko sawa sawa? Watakapozichukua zile sadaka na kukupa wewe, zile sadaka zitakugeuza moyo. Kwa nini? Kwa sababu anapokupa ile sadaka, anakupa na moyo uliobeba Mungu aliyepewa sadaka. Kwa hiyo sasa ule moyo utakapokuja kwako uliyepokea sadaka, anakuja na Mungu wake aliyetolewa sadaka, anakuja kwako. Anakujaje? Anakuja akiufuatilia moyo uliompa sadaka, halafu anaufuata moyo ulikohamia. Kwa hiyo kama moyo umehamia kwako wewe uliyepokea sadaka, maana yake unakuwa umepokea sadaka pamoja na miungu anayoiabudu. Sasa angalia anavyosema, ili wasije mkageuka mioyo mkaenda Kuiabudu miungu. Lakini angalia chanzo chake. Kilichosababisha ni sadaka uliyopokea. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama kanisa mnathibitisha kuwa huyu mkuu ni mwabudu miungu, anaabudu miungu mingine kuliko kumwabudu Mungu mnayemwabudu. Sasa angalia, kama mnathibitisha hivyo, basi kwa nini sasa kupokea sadaka yake? Hamuoni kuwa kama mnathibitisha kuwa ana miungu mingine, hamuoni kuwa mmeiruhusu miungu anayoiabudu imeingia madhabahuni kwa Mungu? Mimi sijui. Mimi sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mimi sikatai msipokee sadaka ya rais. Mimi sikatai. Ninachokuonyesha, kama tumekubali kwamba tupokee sadaka yake, maana yake lazima tusimame naye kumtaka Mungu ili amtetee, kama ambavyo wale watu walisimama pamoja na yule mkuu ambaye aliwajengea hekalu. Aliyejenga hekalu alikuwa ni Mrumi. Kwa hiyo alipowajengea hekalu, Yesu alipokuja na yule jamaa alikuwa anataka kuponyeshewa mtoto wake. Mtoto wake alikuwa hawezi, lakini Wayahudi wakamshawishi Yesu, wakamwambia, Bwana, mtu huyu anahitaji msaada. Kwa nini? Maana alitoa mali zake akatujengea hekalu, mahali pa kuabudu. Kwa hiyo Waisraeli wakamtetea muabudu miungu ili apate msaada kwa Mungu, ili apate kusikilizwa. Kwa hiyo na mimi nimeambiwa hivi, kama mnapokea sadaka ya mkuu wa nchi, haijalishi hamjamualika kwenye kanisa lenu, haijalishi hajaalikwa na makanisa mengine, lakini maadamu amealikwa na kanisa moja ambalo linamtaja Yesu yule yule mnayemtaja ambaye hamkumwalika, Bwana akasema yeye anapolitazama kanisa lililomwalika mkuu wa nchi, yeye Mungu analiona kanisa la Tanzania limempokea rais nchi nzima. Kwa hiyo sasa mnaposimama kumnyosha kidole na huku mmekula sadaka yake, maana yake hukumu haiji kwa maneno mnayomtajia na kumtamkia. Hukumu ya Bwana inakuja kwenu nyinyi mliokula sadaka zake. Ndivyo Biblia inavyosema. Waliokuwa wanaambiwa kwamba mtakapopokea sadaka za hao watu, hukumu haitakuja kwa watoa sadaka, hukumu itakuja kwa wapokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tusimame na mkuu wa nchi ili kumtakasa kwa Bwana. Tutakaposimama kumtakasa, ndipo dhambi yake mnaoiona ninyi ndipo itakapodhihirika mbele za Mungu, ili Mungu aingie kazini kumsaidia, asiwe na hali mnaoiona ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza, ili upate kunielewa vizuri. Mimi sijajua kama unaelewa, ila naamini unanielewa. Sasa angalia Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 unasema hivi. Ule mstari wa 5 unasema, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaiagiza wanyweshwe hivyo muda wa mwaka wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria mkuu wa matowashi. Akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli Aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli akapata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia chakula ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazikupendeza? Kwa nini Danieli alikwepa hivi vitu? Kwa nini alikwepa hivi vitu? Danieli kwa nini alikwepa hivi vitu? Biblia inasema hivi, ule mstari wa 17 unasema hivi: basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Alichokuwa anakwepa nini? Alikuwa anakwepa asijitie chakula kilichotolewa kwenye miungu. Narudia tena, sio kwamba Danieli alikuwa hahitaji ile posho nzuri. Kila mtu anahitaji posho nzuri. Tuko sawa sawa? Alichokuwa anatafuta Danieli sio kukataa sadaka ya mfalme. Alichokuwa anatafuta Danieli ni kutengeneza moyo wa mfalme kwanza, umwelekee Mungu anayemwabudu Danieli, ndipo atakapoipokea sadaka ya mfalme. Nasema hivi, angalia ule mstari wa kwanza ili uelewe ninachokisema. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, wakati mfalme anatoa chakula, alikuwa anakitolea sadaka kwenye miungu kwanza. Maana yake kama wewe unatoa chakula kuwapa watu, maana yake umeanza kumshukuru Mungu kwanza unayemwabudu, si ndio? Ndio ukawapa watu. Kwa hiyo huwapi watu tu hicho chakula, unawapa na Mungu wako uliye naye. Kwa hiyo watakapokula kile chakula, watakula na Mungu wako uliye naye, wataenda naye. Kwa hiyo sasa Danieli alipoogopa, alichoogopa ni kutokula chakula kilichotolewa kwenye miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona Danieli alipokuja kutengeneza moyo wa mfalme, ndipo mfalme aliposujudu mbele za Mungu wa Danieli, ndipo mfalme alipotoa sadaka ya vitu, cheni za dhahabu na kila kitu na mavazi mazuri. Danieli akayapokea. Kwa nini? Maana ameupata moyo wa mfalme ukamwelekea Mungu wa Danieli. Kwa hiyo sasa angalia, na sisi tunapaswa kumuona kwanza Mungu tunayemwabudu ndani ya mfalme tuliye naye. Kwa nini? Kwa hiyo kama mnasema amekataliwa, kwa nini mnapokea sadaka yake? Hilo ndio swali niliulizwa. Nasema hivi, kama mnathibitisha kwamba mimi Mungu nimemkataa rais wenu, kwa nini mmepokea sadaka yake kama kanisa langu? Hayo maswali nimeulizwa. Kwa hiyo Tunapokea sadaka yake, basi tunathibitisha kuwa Mungu hajamkataa, na kama hajamkataa, kwa hiyo ni hasira kali sana kumnyoshea kidole. Kwa nini? Maana moyo wake uko kwenu. Nasema hivi, moyo wa mkuu wa nchi uko kwenu. Kwa hiyo Bwana akasema mtakaseni. Haleluya! Ndivyo Biblia inavyosema. Mkiwaombea wanaowauzi mnawapalia makaa ya moto. Kinyume chake maana yake kwamba unapomuombea kwa Mungu, maana yake unafunua dhambi yake ifunuliwe. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, ngoja nirudi hapa. Bwana Yesu nisaidie watu wako wapate kuelewa, wapate kuelewa, wapate kuelewa, wapate kuelewa, wapate kuelewa. Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15. Ili uelewe ninachokisema hapa. Samueli wa kwanza sura ya 15. Angalia 15 mstari wa kwanza. No. Inasema hivi: wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake, basi Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Tuko sawa sawa? Sasa angalia ule mstari unaofuata, mstari unaofuata, ule mstari wa 10 unasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kuyafanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samueli analia, anaomba, Mungu alimuuliza hivi, kwa nini kumlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwe mfalme? Sasa angalia kilichosababisha Sauli akataliwe asiwe mfalme, sio Mungu kumkataa Sauli. Kilichosababisha ni maombi ya Samueli aliyokuwa anamuombea Sauli afanikishe kile alichotumwa na Mungu.
Ngoja nirudie. Nasema hivi, kilichosababisha Sauli akataliwe na Mungu ni maombi ya Samueli aliyokuwa anamlilia Sauli usiku na usiku kucha. Kwa nini? Kwa sababu kama ni kukataliwa Sauli, alikwisha kukataliwa kabla hajapakwa mafuta ili awe mfalme. Nasema hivi, kama Mungu kumkataa Sauli, Mungu aliwahi kumkataa sura ya 8, sio sura ya 15. Maana alimwambia Samueli, wasikilize watu hao, lakini waambie desturi ya huyo mfalme itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi sijamchagua, amechaguliwa na watu. Kwa hiyo kama amechaguliwa na watu, mimi nimemkataa, asiwe mfalme wangu. Lakini kwa nini Mungu alimpa jukumu la kwenda kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa anatafuta mfalme wa kuitekeleza? Nasema hivi, angalia, wakati Samueli anaomba, dhambi ya Sauli ikasimama mbele za Bwana, ikafunuliwa dhambi yake. Wakati anamlilia, anasema, Baba msamehe, simama na mfalme wako, simama na mfalme wetu, simama na rais wetu, Mungu muongoze, Bwana simama naye, tazama anavyoiongoza nchi, sisi Mungu tunafurahia utawala wake. Mungu tazama, akasema hivi, mnaposimama kumwombea yeye huja katika njia ya haki na mapito ya hukumu, ili awapate kuonyesha kile ambacho anakiona. Kwa hiyo sasa, kama akikuta mapito yaliyoko ndani yake si mazuri, angalia, ndipo dhambi yake hufunuliwa huyo mtu. Wakati huyu ndugu anatoa sadaka na watu wanazipeleka hekaluni, wakawa wanamwombea Kornelio. Walipokuwa wanamwombea Kornelio, dhambi ya Kornelio ikasimama mbele za Bwana, kwa sababu alikuwa hajamwamini Yesu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoa sadaka kwa wale watu wanaenda hekaluni, ijapokuwa yeye alikuwa hafuatani na wale watu. Kwa hiyo walipokuwa wakisimama na kusema Mungu mkumbuke aliyetoa sadaka hii, Mungu akawa anafuatilia moyo wa Kornelio, anaukuta moyo wake umezuiliwa na njia zake zilizo mbovu. Dhambi ya Kornelio ikasimama, akatafutwa Petro, akaambiwa nenda katika nyumba ya Kornelio umwambie yampasayo toba, yampasayo kufanya. Nasema hivi, unawezaje kumtubisha mtu anayetoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui. Maana nilivyoonyeshwa jinsi ambavyo Mungu anamtazama mkuu wa nchi ni tofauti kabisa na sisi tunavyomtazama. Tofauti kabisa. Mungu anavyomtazama, anamtazama kwa upendo. Halafu sisi tunavyomtazama, tunamtazama kwa chuki. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akaniambia hivi, aliyesababisha aendelee kuabudu miungu sio yeye, ni ninyi mliopokea sadaka yake. Kwa nini? Kwa sababu mmekubaliana na miungu anayoiabudu. Kwa hiyo mmeiruhusu miungu madhabahuni pangu ili nikasirishe mimi. Kwa hiyo mnaposimama kumnyoshea kidole miungu anayoiabudu, na kwa kuwa amehukumiwa kuwa ni mwabudu miungu, inasimama kudai haki kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Nasema, narudia tena. Akasema hivi, mnaposimama kumhukumu kwamba huyu mwanamke hafai, usicheki, ile miungu mliyosema anaiabudu inasimama kudai haki kisheria ili muadhibiwe. Kwa nini? Wamekula sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sijui kama unanielewa. Tuna kazi kubwa ya kutengeneza kuliko tunavyofikiri. Tuna kazi kubwa ya kutengeneza kuliko tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, tuna kazi kubwa ya kutengeneza. Kwa hiyo kama mnataka huyu mtu hamumuhitaji, angalia nilivyoambiwa. Niliambiwa hivi, kama hamumuhitaji kwenye hicho kiti, siwezi kumuondoa mpaka niliyemwandaa mjue namna ya kumwandaa. Nasema hivi, waliomtaka mfalme hawakujua namna ya kumwandaa kimungu, akakataliwa. Sasa angalia, alipokataliwa hakuondolewa kwenye kiti mpaka miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kuja kumkava kwa nafasi yake, waliosimamishwa kumwandaa hawakujua muda waliopewa wa kumwandaa aliandaliwa na Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu akamwacha Sauli amemkataa, na roho mbaya ikaruhusiwa ndani yake. Kwa hiyo ikaruhusiwa ndani ya Sauli. Ile roho ilikuwa haimsumbui Sauli peke yake. Ile roho ilipokuwa inaingia ilikuwa inasumbua mpaka taifa zima. Nasema hivi, watu hawajanielewa, hawajaelewa kile ambacho mnajichochea bila kujua nini. Nasema hivi, kama mnasema kwamba amekataliwa na Mungu, okay. Mfalme akikataliwa, maana yake anaondolewa roho ya Mungu yenye utawala. Ikishaondolewa ile roho, inaingia roho mbaya kutoka kwa Mungu. Sasa cheki, ikishaingia roho mbaya, kazi yake nini? Kazi yake ni kumkosesha mfalme ili aangamie. Kwa hiyo inapomkosesha, inalikosesha na taifa zima analolitawala. Kwa hiyo sasa waliopewa dhamana kama kanisa wasipojua namna ya kumsaidia, ndiyo maana Daudi akapewa nafasi ya kumsaidia mfalme ili ile roho isije kamsumbua. Angalia zile sifa alizokuwa anapiga Daudi, alikuwa anaziimba kutoka kwenye roho ya Mungu, ili roho ya sifa iende kuikava ile roho mbaya iliyoko ndani ya mfalme, ili mfalme asaidike na watu wa Mungu wasaidike juu ya taifa. Kwa hiyo Daudi alipojua hiyo tekniki, ndiyo maana huoni Daudi akimnyoshea mkono Sauli. Angalia, aliwekwa ili amsaidie Sauli, ili Sauli aweze kukaa kwenye hiyo nafasi mpaka Daudi atakapotimilika katika maandalizi ya kutengenezwa na Bwana na mfumo aliojiwekea Mungu. Kwa hiyo sasa, kama Waisraeli wangejua namna ya kumwendea Mungu ili Daudi atengenezeke haraka, manake Mungu asingemwacha aliyemkataa miaka 40 aendelee kuharibu taifa. Nasema hivi, narudia tena, nasema hivi, roho mbaya, angalia ile roho mbaya ilikuja kwa mfalme, halafu amekaa kwenye kiti cha utawala. Sasa jiulize, ilipokuwa ikimsumbua, ilikuwa imsumbui peke yake, ilikuwa ikiingia roho mbaya, angalia, mpaka Daudi inamsumbua aliyepewa dhamana na Mungu.
Na ikisumbua anawachukua Israeli, anawapeleka wanaenda kupigwa. Kwani hujasoma maandiko? Usifurahie tu kusema huyu rais amekataliwa na Mungu. Usifurahie, hujui madhara unaojitengenezea wewe, hujui. Kwa lazima ujue namna ya kumwendea Mungu ili Mungu sasa amseparate, amtenge na uovu wake kwa maombi yako. Usipofanya hivyo, miungu itampokea na itamtumikisha jinsi msivyotaka nyinyi na Mungu asivyotaka. Sasa angalia, Mungu akija hampigi yeye kwanza, anawapiga ninyi mlioshirikiana naye kwenye ibada za miungu kupitia sadaka zake. Mimi nasema hivi, kama mnamhukumu basi msije mkahukumu mkahukumiwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Haisemi hivi msije mkahukumu akahukumiwa mliyemhukumu. No, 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 no. Haisemi hivyo. Inasema msije mkahukumu mkahukumiwa. Kwa hiyo kitendo cha kuhukumu mnahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu anahitaji msaada. Mungu, nakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa siku ya leo. Naomba tena kibali ili kanisa lako liondoke kwenye mfumo, kwenye mtazamo wa kibinadamu, lirudi katika mtazamo wa kiungu, ili tuwatazame wenye dhambi kuwa na wenyewe wanahitaji msaada wa msalaba, si peke yetu tu. Kwa sababu kama sisi ni wenye haki, je, unafurahia wenye dhambi kuangamizwa? Na kama unafurahia wenye dhambi, Mungu, kwa nini mpaka sasa uvumilivu wako unadumu katika nchi? Lakini maandiko nikiyasoma yananiambia wazi kabisa kwamba uvumilivu wako huwavuta wenye dhambi ili wapate kuokolewa nafsi zao. Mungu, kama sasa hivi Yesu hujarudi juu ya ulimwengu huu na juu ya nchi hii, na mpaka sasa nchi imedumu namna hii, maana yake unatuvumilia ili walio wasiokuwa na haki wapate haki yako. Maana msalaba haukuja kwa ajili ya wenye haki, msalaba ulikuja kwa ajili ya wenye dhambi na watu wasiofaa kabisa. Ndivyo ulivyofanya, ukaitumia sadaka ya Rahabu ili kupata kanisa, ukampata Rahabu na nyumba yake kwa ajili ya watakatifu wako. Ndivyo unavyomtazama rais wa nchi hii, kwamba unamtaka na yeye aingie kwenye mfumo wa watakatifu ili akutukuze kama alivyofanya Danieli kwa Nebukadneza, na mfalme akakutukuza. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba uzisaidie kanisa lako, uwasaidie wana maombi, wape hekima, wape ufahamu, wape maarifa. Mungu, katika jina la Yesu, wape akili kwamba wewe ni Mungu wasio Mungu wa wenye dhambi, ili wenye dhambi waziache dhambi zao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hata ulipoulizwa Yesu ukasema kabisa, sikuja kwa ajili ya wenye afya bali wagonjwa. Kama dhambi ni ugonjwa, Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba msaada wa kanisa lako lipate kusimama, lifunuliwe akili zao na ufahamu wao uwe wazi, ili wapate kujua nia yako si katika matakwa ya kibinadamu, bali nia yako ni kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu, katika jina la Yesu, umemuita kila mtu kwa namna yake. Watawala umewaita, wafalme umewaita, na wanaoongoza watu nao umewaita katika jina la Yesu. Lakini ufunguo uko kwetu ili tuwafungulie. Lakini Bwana, tazama, tumeuondoa ufunguo wa maarifa, tumesimama malangoni ili sisi wenyewe kuingia hatuhitaji kabisa. Hata wale wanaotaka kuingia na wenyewe tumewazuilia. Mungu, tunahitaji msaada wa kanisa lako juu ya nchi hii ili lipate kuelewa, si katika Tanzania peke yake, bali ulimwenguni kote, upate kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nitakurejea. Amen.